Asifiwe. Wanaongezeka au wanapungua? Eh? Mwangalie jirani yako kama ni mgeni. Simaanishi kwamba ni mgeni, namaanisha ambaye amekuja leo. Ambaye amekuja leo. Ndio tujue kwamba idadi yetu imeongezeka. Yupo? Amesema yupo. Sasa huku wamepungua. Huku. Si ni kweli? Wamepungua. Wako wapi? Kumbe wameamua kukaa kule. Bwana asifiwe.
Tusogee viti vya
Sogeeni viti vya mbele. Msalimiane, salimiane. Mwambie jirani yako Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamwasalimiani sasa? Salimie tu mwenzako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nimefurahi kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mfikishie ujumbe, mwambie usitoke toke nje. Amesikia? Sawa. Amen. Sasa mwambie usiniongeleshe. Bwana asifiwe. Tulikubaliana tuombeane kama dakika ngapi? Dakika 20 ni nyingi sana. Mimi na imani hata nikiomba dakika 3 Mungu anasikia na anafanya. Sawa yote. Nikuombee ukiwa hapo hapo, unataka uje hapo. Maanisha hapo nikiomba hapa hapo Mungu atasikia, ila ukija hapa ndo atasikia. Bwana asifiwe sana. Kweli huna imani? Sasa kama una imani mbona mpaka ukimbie hapa? Au hapa kwa sababu ni mahali pa kukutania? Bwana asifiwe. Haya, tusimame. Wana wa Asafu, mnajua kazi yenu. Tunaimba beti chorus tu ya salama. Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Nakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ee Mfalme. Nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Wote walivyokusanyika, unajua mahitaji ya mioyo yao. Mungu, wewe unaona sirini mno. Kwa akili za kibinadamu tunaweza kuwa tunayaona matatizo tuliyonayo, lakini unaona zaidi ya tunavyoona. Ni saa yako ya kumtembelea huyu sasa, saa yako ya kugusa maisha yake. Najua yuko hapa, analigusa pindo lako, anagusa pindo lako Mfalme, anagusa pindo lako Mtakatifu, anagusa pindo lako Bwana uliyeketi mahali pa juu. Maonezi yote ya shetani na yakataa kwa jina la Yesu, na yakataa kwa jina la Yesu, na yakataa kwa jina la Yesu. Achilia nguvu zako ndani yake, achilia uwezo wako ndani yake. Ponya Yesu Kristo, ikiwa yako magonjwa ambayo yameshindikana, hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana. Shuka ufagie, shuka uchukue, shuka uondoe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na matatizo yaliyoshindikana, yale yanayoitwa sugu, toa. Hakuna sugu kwako, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toesha, toesha, toesha mateso yote, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuwapa majibu yao. Wape sasa, wape sasa, wape sasa Mfalme. Shuka ukitembelea huyu, shuka ukimtembelea huyu, shuka ukitembea, tembea, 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 tembea Yesu, tembea Mtakatifu, tembea El Shaddai, tembea kwa huyo mama, tembea kwa huyo kijana, tembea kwa huyo binti, tembea, tembea kwa huyo baba, tembea El Shaddai, tembea Mfalme, tembea Bwana, sema naye, zungumza naye Bwana Yesu, mponye, mpe neema ya uzima, mpe neema ya uponyaji, mpe neema, achilia majibu, majibu yaliyo sahihi juu ya maisha yake. Na kushukuru Mungu kwa sababu unashuka na kugusa kila mmoja. Sante Bwana, sante Mwokozi, kwa sababu umeshuka na kufanya operation juu yao. Yesu, hatakuwepo hata mmoja atakayelia mateso tena, kwa sababu uko hapa na uko ukitenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, kila mmoja sema amen ya nguvu. Kila mmoja sema amen ya nguvu. Sema tena amen ya nguvu. Kasa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana imani wamepokea? Unajua Mungu hafanyi kazi na mtu asiye na imani. Sawa? Mungu ana kanuni ya kufanya kazi na mtu mwenye imani. Ndio mara nyingi Yesu alisema, enenda zako, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Kwa chanzo cha muujiza ni imani. Amen. Hauwezi kupokea muujiza kama huna imani. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Tulitoka kwenye zaka. Kabla hatujatoka, wewe ambaye hujalizika, uniulize swali.
Maana nikihama sitataka kuulizwa swali la zaka, tutataka kuuliza swali la dhabihu. Wewe ambaye hujaridhika na namna zaka ilivyofundishwa, labda kuna mahali fulani inakupa kautata. Patiliho. Bwana asifiwe. Ni mmoja tu? Ni mmoja tu.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na swali hili nataka kuelewa. Hili swali hili ni kwa faida ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji. Mungu amenituma kwenda kutumika mahali ambapo jiografia ya pale wanalima mazao ya tumbaku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 80% ya wale watu sasa nimewahubiri, wameipokea Injili, ila kazi yao kubwa ni hiyo kazi ya tumbaku, na familia zao wanazilea kulingana na tumbaku, na mafanikio yao yanatokana na tumbaku. Je, hiyo zaka ni halali kuipokea? Swali la pili, Luka 16.
La kwanza. La kwanza ulishikilie hilo swali. La tumbaku.
Swali la pili, nina mama huyu mshirika sasa nimemhubiri Injili, ameipokea, lakini kazi yake anauza pombe. Amesomesha watoto wake kwa hiyo pombe, amejenga kwa hiyo pombe, maisha yake yote alikuwa akiuza pombe. Je, zaka yake atakapoileta, je, niipokee nayo? Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna hii kitabu cha Luka 16.
Luka 16. Ungekuwa
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12 unaweza ukaisoma hapo. Ninasema kwamba jifanyieni rafiki kwa mali inayopatikana kwa udhalimu.
je?
Jifanyieni rafiki kwa mali inayopatikana kwa udhalimu. Je, unaweza ukatusaidia ili tuweze kulielewa hili andiko linamaanisha nini? Ni hayo tu.
Bwana asifiwe sana. Mmefika Luka 16. Mmeiona? Inasema jifanyie, mstari wa ngapi?
Huo mstari ndio utaja ni moja ya mistari ambayo ipo ndani ya hiyo sura.
12. 16 12.
16.
Ni Luka 10 na ngapi?
16 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Okay. Haya. Kwanza tuanze na tumbaku na pombe. Zote ni dhambi. Zote dhambi. Ukimsoma Kaini na Abeli, nani sadaka yake ilipokelewa? Kwa nini? Kitabu cha Warumi 12:1.
Someni Warumi 12:1.
Inasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu
itoeni miili yenu
iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kamilifu, si ndio?
kamilifu
Na nini?
na ukamilifu.
Na ukamilifu. Kwanza mwili wako uwe dhabihu, sawa? Dhabihu maana yake ni takatifu au ni manukato. Nimeanza somo la dhabihu tena kwako. Sikiliza, najua hata hizi zaka zingine tunazozipokeaga humu hatujui zilikotoka, lakini ukijua kwamba huyu ametoa kwenye tumbaku, Bwana sifiwe, huyu ametoa kwenye nini na huyu ametoa kwenye gongo, alafu wewe unapokea. Mwenye makosa sio yule aliyetoa, ni wewe uliyepokea. Bwana asifiwe. Sasa nimewahubiri, wameokoka. Maana ya kuokoka ni nini? Si ni kuacha. Ina maana wanakuja kanisani tena wanaendelea kulima tumbaku, wanakuja kanisani wanaendelea kuuza gongo. Si ni sawa sawa tu sasa na mlevi ambaye ameokoka, ameanza kuja kanisani lakini bado anakunywa nini? Kweli wana tofauti gani? Bwana asifiwe. Kuna sadaka anazopokea Mungu na ambazo hapokei. Sawa? Usipokee sadaka za muuza tumbaku. Usipokee sadaka za muuza gongo. Au pesa haina dhambi. Pesa inaweza ikawa haina dhambi, ila wewe unaileta una dhambi. Bwana asifiwe. Jamani, si kuokoka ni kuacha. Si wote hapa tulikuwa na dhambi tu tunafanya huko, lakini baadaye tulipompokea Yesu si tuliacha. Maana ya kuacha ni nini? Usirudie. Badilisha kilimo chako, lima mahindi. Kama dagaa zinalimwa lima. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hilo mimi sina jibu jingine, ni hilo, sipokei. So long as nimemwona analima bado tumbaku, sipokei. Bwana asifiwe. Mpaka atengeneze, aache kulima mazao ya tumbaku, abadilishe. Alafu jamani, anyway, siseme sana. Mwingine kuisha. Mzee wa kanisa wameisha. Hata wewe huna swali.
Bado swali moja.
Kuna swali wewe uliza, tusijifanyie marafiki, tujifanyie.
Kuna hii Luka 16 mstari wa 9 anasema, nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya uzalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Hii inamaanisha nini?
Hilo ni somo langu kweli. Bwana asifiwe sana. Kwani wewe unaishi wapi?
Bwana asifiwe. Anasema tokeni kati yao mkatengwe. Alafu anarudi anasema siwaambii mtoke kwenye huu ulimwengu isipokuwa matendo yenu. Bwana asifiwe sana. Marafiki lazima uwe nao, lakini wasikuvute kwenye dhambi. Sawa sawa. Wasikuvute kwenye dhambi. Wewe ndio jitahidi wavute wafanye nini? Waje. Marafiki lazima, si ndio marafiki wao. Mwingine ni rafiki lakini analewa. Lakini ni rafiki yako. Ukimwambia nisaidie shilingi 10,000 hapo nitakurudishia wiki ijayo, anakupa. Si jirani, si rafiki. Na tena anasema mpende jirani yako kama nafsi. Huyu jirani anaweza kuwa hajaokoka lakini umelazimishwa umpende. Bwana asifiwe. Maana yake tuishi na watu vizuri. Na nitumie hicho Kiswahili. Umeelewa? Ishi na watu vizuri. Alafu kuna mahali pengine anasema ninyi ni barua. Mchungaji anasema mchungaji, kama na yule muumini wako, basi na mimi ni muumini wako. Unaona? Yaani kuna watu wanaishi na majirani kama vile hivi sasa tuseme ni Irani na Marekani, hawapendani kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na haya majamaa yanatusoma. Sio kwamba hayaijui kweli, yanaijua. Isipokuwa bado neema hayakufunguliwa kuja kwenye wokovu bado. Ila sasa yanajua kabisa kwamba aliyeokoka anapaswa awe hivi, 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 hivi. Sasa wewe kosea, alafu utasikia, wewe si umeokoka lakini. Haujasikia kitu? Wewe, yani na wewe unatukana kabisa, wewe si umeokoka. Kumbe wanajua kutukana ni dhambi. Bwana asifiwe. Sijui kama nitakuwa ninajibu vizuri, lakini mimi naamini hivyo. Bwana asifiwe. Haya. Kama atakuwa hajaridhika, tutaendelea kuiuliza Biblia na Mungu tutampatia majibu yake mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Andika neno kwa ufupi tu. Dhabihu. Rafiki zangu, nyinyi watoto, hapo mtoke mkae benchi la pili. Naona hapa kuna umeme. Sawa eh? Na umeme huna cha mtoto wala cha nani. Usije ukatuharibia ibada. Maana nyinyi bwana, ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Umeandika dhabihu? Dhabihu. Nani anaweza akanipa maelezo kuhusiana na dhabihu? Hivi ni vyombo vya sadaka. Hivi hapa vinahusika na sadaka tu, eti? Havichanganywi na zaka. Yaani vyenyewe ni sadaka tu. Mambo ya dhabihu, mambo ya zaka hapana, si ndio? Ehe. Sawa sawa. Dhabihu ni nini Adamu? Simama na kanisa likuone. Ukija Jumapili, wewe unakuja kanisani na nini?
Na dhabihu
Na dhabihu ambayo
ni sadaka.
umeichambua katika zile hela zako, ukasema hii ni dhabihu. Huwa unaifanyaje ndio inakuwa dhabihu?
Jinsi ambavyo ninaifanya, ninaiandaa kwamba hii ni sadaka ambayo naenda kumtolea Mungu.
Naiandaa siku ya Jumapili.
Nainenea na maneno.
Siku ya Jumapili.
Hapana, kabla ya siku ya Jumapili.
Kabla ya siku ya Jumapili.
Ndio.
Unaiandaa.
Ndio.
Sawa. Tusaidie sasa, huwa unaiandaaje? Maana wengine hawaelewi.
Namna ninavyoiandaa, ninaangalia namna ambavyo
Nitauliza hapa, nitauliza hapa, nitauliza hapa. Alafu nitauliza huku. Nitauliza hapa.
ninaangalia namna ambavyo nimepata. Sasa vile ambavyo nimepata
Adamu, sema kile ambacho huwa unakifanya.
na sawa.
Yaani usiseme nje na kile unachokifanya. Bahati nzuri wamekupa na maiki. Sasa sema kabisa kile ambacho kabisa kutoka moyoni huwa nakifanya, kwa sababu tuko kwenye matibabu. Nakusubiri. Na dakika 35 za kufundisha somo la dhabihu.
Ninapokuwa nimeiandaa kwa kuichukua kwamba hii ni sadaka au ni dhabihu, ninainenea maneno ambayo kwamba ninapoenda kuitoa nitapata, kwa sababu dhabihu unatoa ili uje upewe. Kwa hiyo ninaiandaa, alafu ninaitamkia maneno, alafu kesho yake ninaileta madhabahuni.
Asante, Mungu akubariki sana. Kwamba unatoa ili uje upewe.
Amen.
Barikiwe sana. Anatoa ili aje afanye nini? Hapa. Jasiri mmoja asimame. Wewe Adamu, iangalie tu maiki yako, atakayesimama mpelekee. Huyu hapa. Huyu hapa. Ndio faida ya kukaa dawati la mbele. Nimegoma.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, nimesema watoto watoke hapa. Wamerudi tena. Basi bwana, endelea.
Kwa mimi ninavyofanya,
Kwa wewe sasa.
kwa mimi
Kutoka moyoni.
siwezi kusema uongo. Sadaka huwa naichukua Jumapili hiyo hiyo.
Unaichukua tu hiyo Jumapili. Twende nayo.
Naichukua hiyo hiyo na kuja nayo natoa madhabahuni.
Basi. Haya, huyu ni wa hapa. Wa huku alisema huwa anaiandaa. Kaa na hiyo maiki. Huku. Nasubiri. Peleka pale. Nenda tu, atakuonyesha yeye yuko wapi. Atainua mkono wake. Haya. Lengo ni kuliponya kanisa. Sawa eh? Ili tusikosee. Maana Yesu amekaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Mimi nitasema ukweli kama ambavyo huwa natoa nani sadaka yangu.
Na mimi nataka ukweli.
Mimi ukweli huwa nachukua tena siku hiyo hiyo ya Jumapili.
Hiyo hiyo beba.
Nasema ukweli kusudi nataka nipone.
Amen.
Siku ya Jumapili nitatafuta chenji iliyo ndogo kuanzia buku 500 naishia pale, ndio nakuja kutoa.
Ndio. Basi. Amina.
Nataka nipone.
Amen. Pigie makofi. Sasa unajua bora mseme ukweli ili tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Asafu. Kuanzia hapa kuja hapa. Nani huyo? Umeshamuona? Adamu, simpelekee. Ana maiki nyingi, rudisha hiyo.
Kwa mimi jinsi ninavyotoa sadaka au dhabihu, huwa naandaa Jumapili hiyo hiyo.
Na wewe unaandaa hiyo Jumapili.
Ile huwa sitoi silver.
Hujawahi toa silver.
Sitoi silver, ila naandaa siku hiyo hiyo natoa.
Noti ya mwisho kwa ukubwa au ya katikati kwa ukubwa, ya tatu, kuna noti nne tu. Kuna noti nne.
Huwa ziko 4, 1000, 2000, 5000, 10,000.
Wewe uko kwenye ipi?
Kwenye sadaka 1000, 2000 ndio mwisho kwenye sadaka.
Mwisho. Huwezi ukazidisha.
Naenda mpaka mwisho 5000 sadaka.
Yaani hapo sasa Mungu hiyo wiki amekufurahisha sana.
Yaani dhabihu hiyo, yaani sio zaka, sadaka.
Sadaka. Pigia makofi. Peleka huku. Hapa. Chagua. Chagua yeyote tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naiandaa Jumamosi.
Naiandaa Jumamosi.
Naiandaa Jumamosi na ninaigawanya kwenye familia, kwa maana ya kwamba ya kwangu kama inahitaji kuchenjiwa nitakuwa nimeichenji kabisa, alafu naigawia familia na mimi ya kwangu nabaki nayo Jumapili.
Wanao huwa unawapa shilingi ngapi? Wako wangapi?
Wako
Wajui idadi?
walioko shule, walioko ni watatu.
Walioko nyumbani nataka hao wadogo watatu.
Watatu. Yeah.
Unawapa shilingi ngapi?
Wenyewe huwa nawapa shilingi 1000 naigawanya.
1000 watatu wagawana. Safi kabisa. Alafu wewe unajipanga.
Shilingi kwenye ile elfu make
Mimi sijui. Wewe tu ndio unatuambia.
inategemea na siku hiyo sasa. Kuna siku nitakuwa na 2000, siku nyingine nitakuwa na shilingi 1000, siku nimebarikiwa na shilingi 5000. Asante.
Mama au na yeye anaandaa ya kwake?
Hapana, kwenye mgawanyo ule nitakuwa nimempa 2000 au 1000.
Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki kwa majibu mazuri. Kuna mtu anasema akiniuliza mimi si ukuinua. Bwana asifiwe sana. Kwanza kanisani kinachoanza kutolewa huwa ni nini? Sadaka. Nini maana ya kuitanguliza? Kwa nini dhabihu inatangulia? Kwa mtindo wetu sisi inaanza sifa ya kuabudu, si ndio? Kwa nini inaanza sifa na kuabudu? Kwa sababu Mungu ameketi katikati ya sifa. Sawa eh? Taratibu kabisa. Leo na mimi sitaki kutoka jasho sana. Nafundisha somo simple, zuri, tamu. Mungu ameketi katikati ya nini? Ya sifa. Kwa maana ibada zetu inaanza sifa na kuabudu. Maana yake tunamsogeza karibu na sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamsogeza karibu na sisi. Ndipo utasikia kwaya fulani iimbe, kwaya fulani iimbe, kwaya fulani iimbe nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza tutakuwa tunasikiliza, lakini wa pili tutakuwa tunatoa. Tusome maandiko. Mambo ya Walawi 3:16.
Mambo ya Walawi 3:16. Aliyefika nisomee. Mambo ya Walawi iko ukikaribia Kumbukumbu la Torati. Huku kuna Kutoka, si ndio? Alafu inafuata Kumbukumbu la nini? Soma mama. Maiki wamekunyima eti. Unajua ubaya ni kwamba watu sio wasomaji wa Biblia, ndio maana wanasumbuka sana kufungua vitu kama hivi, Mambo ya Walawi. Soma mama. Hiyo maiki msiwe mnaizima.
Yes. Hello? Naye kuhani atayateketeza kwa moto juu ya madhabahu.
Hebu anza hapo juu.
12.
Nimesema 16, 10, ni 3
16.
3:16.
Ndio.
Soma hiyo ya 15.
Na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana
Na mafuta yaliyoshikamana nazo
nazo yalikuwa karibu na kiuno chake, na kitambi kilicho katika ini pamoja na figo mbili.
yalikuwa karibu na kiuno chake, na kitambi kilicho katika ini. Na leo wale ambao wanakuaga na vitambi, mmejua sasa vitambi vinakuaga wapi? Sawa eh? Viko karibu na ini
Figo mbili.
Na figo mbili.
Hayo yote atayaondoa.
Haya yote atayaondoa.
Naye kuhani atayateketeza kwa moto
Naye kuhani atayateketeza kwa moto juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu. Ni chakula cha dhabihu
Ni chakula cha dhabihu
ya kusogezwa kwa njia ya moto.
ya kusogezwa kwa njia ya kupendeza. Sasa fikiria, tunataka sasa kwenda kutoa zaka. Bwana asifiwe. Tunaitwa kwamba tutoe sadaka, na baada ya sadaka kuhani atasimama kwa ajili ya kupokea nini? Zaka. Wakati huo Mungu ameshapewa dhabihu, yani manukato au harufu nzuri ya mafuta. Bwana asifiwe sana. Ujue umuhimu wa sadaka. Haleluya. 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 Ni harufu nzuri mbele za nani? Mafuta yote ni ya nani? Sasa unaleta 500. Hayo ndio mafuta mama. Na yenyewe umekurupuka tu hapo nje. Sasa wewe kaniombee change. Si ndio? Hiyo ndio unaitoa, ndio mafuta. Hebu angalia vilivyotajwa vyote. Vilivyotajwa vyote. Ametaja nini mama? Figo mbili, ini na nini? Na moyo, vyote vimo. Na mafuta yale ya wapi? Ukienda tu buchani kuvinunua, gharama yake ni shilingi ngapi? 12,000 maini na moyo ukiwemo. 12. 10 na ngapi? Alafu wewe umechange 500, 1000 ndio unaleta harufu nzuri kwa nani? Maana ya dhabihu, maana halisi ni harufu nzuri kwa Bwana. Na maana ya hii harufu nzuri ni maandalizi mema ya kupokelewa kwa fungu lako la kumi. Haleluya. Amen. Tuko pamoja? Ndio maana nikasema dhabihu na zaka haziachanagi, isipokuwa wakati wa kuzitoa Zinaweza zikatofautiana, lakini namna zinazopokelewa kwenye kiti cha enzi inayoanza kabisa ni dhabihu. Tuna ibada mbili kanisani. Ibada ya kwanza ni Jumatano, ibada ya pili ni Ijumaa, ibada ya tatu ni Jumapili. Haleluya! Ni siku ngapi? Tatu. Haleluya. Kwa zaka inaweza isitolewe Jumatano, lakini dhabihu ikaletwa. Inaweza isitolewe Ijumaa, lakini dhabihu ikaletwa. Inaweza na zaka itatolewa tu juma ngapi? Ikaletwa tu Jumapili. Lakini maandalizi ya kuipokea zaka ili ifanye kazi kamili kwenye maisha yako inaanzia kwenye dhabihu. Au mnafikiri mimi siko kwenye maandiko? Amosi 4. Amosi 4. Kitabu cha Amosi 4. Kuto wasikosee wanakoenda. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Tumesema zaka ni nini? Ni harufu. Soma Petro wa kwanza. Soma Petro wa kwanza, unaweza hiyo ni agano la kale. Soma Petro wa kwanza. Umefika? 2:5. Wa kwanza Petro 2:5.
Inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa
mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu,
muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho
tutoe dhabihu za Roho
zinazokubaliwa na Mungu
zinazokubaliwa na Mungu
kwa njia ya Yesu Kristo.
kwa njia ya Yesu Kristo. Inamalizia hivyo tu. Kwa njia ya Yesu tutoe dhabihu za nini? Za Roho zinazokubaliwa. Kumbe kuna zingine ni dhabihu lakini hazifanyi nini? Kuna dhabihu ambazo hazikubaliwi. Kwa mfano, nilikuwa nakuja kanisani, nikaona jua hili ni kali sana, nikafika mahali fulani, nikasema ngoja nikae hapa ninywe kasoda. Nikatoa 2000 nikanunua soda, ikabaki shilingi ngapi? 1,100 na 200. Soda zinatofautiana tofautiana. Kule kwetu ni 600, huku ni 700. Haya, 1300 ndio imebaki. Tuassume basi ni 1000 na mia ngapi? Na 300. Sasa hiyo iliyobakia 1000, na bahati mbaya mwenye duka akawa hana noti, akanipa 500 500 mbili, akanipa na 300. Sasa wakati wa dhabihu nikakurupuka from nowhere, nashika 500 ndio natoa. Hizi ndio dhabihu ambazo hazikubaliki. Hata usiposema amen, haleluya, inatosha. Bwana asifiwe sana. Dhabihu ndio imeshikilia matoleo yote, malimbuko yenyewe, shukurani yenyewe, sadaka za injili yenyewe, si sadaka zote ziko included kwenye dhabihu. Ili zipokelewe, lazima Mungu awe amesikia harufu nzuri kwanza. Sikia? Unatamani niache uzee wa kanisa kwanza nitubu, si ndio? Yaani unaona kama vile nilikuwa sitoi. Ulikuwa unatoa kwa sababu ndio ulikuwa unaelewa hivyo. Amen. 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 Waliofurahi jamani. Waliofurahi tu jamani. Wengine ambao hawajafurahi wala wasiinue mkono, wala usijisumbue. Nimepata wako wanne. Na wana wako wanne ambao hawajafurahi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waliokasirika wainue mikono tu hivi nione. Huyu hapa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Eh?
Amina.
Dhabihu ni nini mama?
Ni sadaka, ni manukato mazuri.
Ni manukato.
Mazuri.
Kwa hiyo inafaa kuheshimiwa. Yaani uiandae kwa furaha yote, kwa moyo kwamba hii ni dhabihu ya Mungu.
wote,
Unaweza ukaikusanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano ukafanyaje? Ukaikusanya tena Alhamisi, Ijumaa ukafanyaje? Ukaikusanya tena Jumamosi, Jumapili ukafanyaje? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Make sure kila ibada unaleta harufu mafuta. Kwa nani? Biblia inasema ni mafuta kwa Mungu. Mungu anapenda nini?
Mafuta.
Sio mimi nimesema, imesema Biblia. Yeye ndio anapenda nini?
Mafuta.
Haleluya. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe sana. Haya mafuta mnatoa eh? Mimi nimeuliza tofauti, wewe umejibu tofauti. Ezekieli 20:40-42. Ezekieli.
Tasoma kwa jina la Yesu.
20:40-42.
Inasema, kwa maana katika mlima wangu mtakatifu,
Kwa maana katika mlima wangu mtakatifu,
katika mlima mrefu sana wa Israeli,
katika mlima mrefu sana wa Israeli,
asema Bwana Mungu, ndiko mtakakonitumikia,
asema Bwana Mungu, ndipo mtakapomtumikia,
nyumba yote ya Israeli,
nyumba yote ya Israeli,
wote pia katika nchi ile,
wote pia katika nchi ile,
nami nitawatakabari huko,
nami nitawatakabari huko,
nami huko nitataka matoleo yenu
nami huko nitataka matoleo yenu
na malimbuko ya dhabihu zenu, Ya dhabihu zenu,
na malimbuko ya nini? Ya dhabihu zenu,
pamoja na vitu vyenu
pamoja na vitu vyenu Vitakatifu vyote.
vitakatifu vyote.
Atafanyaje?
Atavitakabari zenu.
Pamoja na dhabihu Tunapokutana sasa hapa ndio mlimani, ule mlima mrefu ndio hapa. Ndio wapi? Hapa sasa tuje na dhabihu zetu na vile vitu vyote vitakatifu tuje navyo kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 26 nafikiri. Anasema Bwana asifiwe sana. Au tusome Kumbukumbu la Torati 26 13 15.
Inasema, nawe sema mbele ya Bwana.
Umeshatoa sasa, sikiliza, umeshatoa zaka, umetoa dhabihu, umetoa malimbuko, umetoa vyote. Sasa Mungu anakufundisha namna utakavyoomba. Twende.
Tarudia, nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako,
Nawe sema mbele za Bwana Mungu wako,
vitu vilivyo vitakatifu
vitu vilivyo vitakatifu
nimeviondoa katika nyumba yangu,
nimeviondoa katika nyumba yangu,
nami nimewapa Walawi
nami nimewapa Walawi na mgeni na yatima na mjane,
na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako
kwa mfano wa maagizo yako ulionipa,
ulionihusia yote.
Ulionihusia yote.
Sikukosa maagizo yako yote,
Sikukosa maagizo yako yote,
wala sikuyasahau.
Wala sikuyasahau.
14. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga,
Yaani hata ukifiwa usile dhabihu, usile zaka, usile shukurani, usile malimbuko, hata kama mmefiwa usile vitakatifu vya Bwana.
wala sikuviondoa nikiwa na unajisi.
Wala sikuviondoa vikiwa na unajisi,
Wala sikutoa kwa ajili ya wafu.
wala sikutoa kwa ajili ya wafu.
Katika vitu hivyo sauti ya Bwana Mungu wangu
Katika vitu hivyo sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru.
nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru. Uangalie kutoka makazi yako
Uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni,
matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli na nchi uliotupa, kama ulivyowaapia baba zetu,
uwabarikie watu wako Israeli na nchi uliyotupa, kama ulivyowaapia baba zetu,
nchi imiminikayo maziwa na asali.
nchi inayomiminika maziwa na asali. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna maisha unaweza ukaishi maisha mazuri ambayo ni kama nchi imiminikayo maziwa na nini? Na asali. Yaani hujawahi waza, ukitaka sijui juisi ya nini unakunywa, ukitaka sijui nini, ukitaka sijui nini rosti. Ulishayaona hayo maisha? Ulishayaona? Yaani unaenda hotelini, malezi yanaagiza supu ya 8,000. Wewe unaagiza chai na andazi moja. Mna tofauti ninyi kati yenu wawili. Yaani huyu mlevi yeye anafanya kwa uaminifu kwa Mungu wake, kwa Mungu wake anampa. Na wewe hufanyi kwa uaminifu kwa Mungu wako, kwa unalipwa sawa sawa na matendo. Tusidanganyane watumishi wa Bwana. Injili zile tunazohubiri, utapokea magari, utainuliwa mwaka huu. Tuambizaneni ukweli ili Mungu atubariki kwa haki. Amen. Wewe toka ulianza kupokea magari ulishanunua? Bwana asifiwe. Ulishanunua? Unaona jamaa kabisa amekazana. Unapokea magari mama, na wewe umeitikia. Jambazi linatikia nitanunua gari. Amen. Ndio maana Malaki anasema mmenibia zaka na ina maana zaka lazima, dhabihu lazima. Utaipataje dhabihu? Wewe utaipataje dhabihu? Utafanyaje ili ipatikane dhabihu? Kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania, soma. Kuna dhabihu rafiki unaitoa mpaka hausahauliki maisha yako yote mbinguni, mbingu inakukumbuka. Waebrania 11:4.
Inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu
iliyo bora kuliko Kaini.
iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alihusudiwa kuwa ana haki, alishuhudiwa.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kumbe ili upate haki, toa dhabihu iliyo bora.
Mungu akazishuhudia sadaka zake,
Mungu akazishuhudia sadaka zake,
na kwa hiyo ijapokuwa amekufa
na kwa hiyo hata kama amekufa bado anaongea.
angali akinena.
Yaani ile dhabihu bado inaongea kwa nani? Mama pale amesema mimi natoa kuanzia 1500, si usizidishi. Na ni ukweli, ukija kwenye kisozo cha sadaka, hela nyingi zinazoonekana zimo kwenye kisozo ni 1500 ndio nyingi. 2000 unaweza kukuta ziko 5 au 4.
Ni za wale ambao wameelewa elewa kidogo, lakini wameelewa elewa. Wamefanya nini? Lakini na zenyewe bado ni za wizi wizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pale kanisani kwangu nina mshirika mmoja anaitwa Mama Marando, ni mzee wa kanisa. Yule mama nilifundisha kuhusu matoleo hivi hivi. Yeye akaenda dukani akanunua bahasha ngapi? Mbili. Sasa kuanzia Jumatatu alikuwa na shida ya mguu, kutembea kwake ni kwa shida, anatembea hivi. Ni mama kabisa mzee, ana miaka karibia kwenye 75 kuelekea 80, ni mzee kabisa. Sasa yule mama kipato chake ni kile anachopewa na watoto wake na wajukuu. Sasa akanunua bahasha ngapi? Bahasha zake zimeandikwa kabisa Mama Marando, ameziandika mwenyewe. Kwa hata ukija kwenye kapu la sadaka, bahasha yake inaonekanaga. Na ukifungua kwenye ile bahasha huwezi kukosa 6,000, 8,000, 10,000. Hiyo ni dhabihu. Ni mama kabisa ambaye hana kazi ya kufanya. Ni hao tu watoto na wajukuu wanampa, na zaka yake ya Jumapili haikosi kuanzia 15,000, 16,000, 18,000. Sasa siku moja akasema hivi, mchungaji, nimeota mtu ananiambia, mama, nimekuongeza siku za kuishi na nimekuponya miguu yako. Baada ya siku 3, Mama Marando aliacha kuchechemea hivi, alianza kutembea vizuri mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo. Juzi wakati nakuja huku, wamama wa jimbo la Ilemela walikuwa wanakuja kufanya maombi pale kanisani. Wamama. Nikamwambia mama, nitakuachia hela kwa ajili ya kuwahamasisha mwenyekiti wa wamama mtengeneze chai, watakapomaliza kuomba utawapa chai na maandazi au chapati. Akaniambia, mchungaji, hiyo hela baba ikusaidie kula njiani, nitatoa. Unajua mpaka nilitoa machozi. Mama anayesema atatoa, ukimwangalia hivi nasema anastahili kusaidiwa. Nikaja, mama chukua tu. Ah, baba nimesema hapana, nitatoa na nitawahamasisha na wenzangu tutoe. Wewe sio wa kutupa sisi, sisi tunafaa kukupa wewe. Mama wa miaka 75 80, lakini amejua umuhimu wa kumtolea nani? Wewe je, mwenye nguvu unaweza ukakimbia mpaka hapa na kama? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unashindwa kumtolea Mungu dhabihu iliyo bora, unataka ukamtolee nani? Tupunge mkono upande huu. Jipigeni makofi. Hayo ni makofi kweli. Hayo ni makofi kweli. Hebu na nyinyi pigeni nisikie. Hebu na nyinyi pigeni nisikie. Hebu ngoja. Haya huku mbona yamekuwa mazito sana? Eh? Wanaume. Ala. Bwana asifiwe sana. Kumbe huku wamekaa wanaume. Ah. Aise. Najua wamama walioko huku wamewashangaa sana kwamba sisi ni wanaume. Bwana asifiwe. Hebu piga tena huku. Haya, hapa. Haya, pale. Haya, kanisa zima piga makofi kwa Yesu.
Haya basi, haya, Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Ehe. Nani anaweza akanijibu sasa dhabihu? Kabla sijasema inaandaliwaje, nikuulize wewe, dhabihu ni nini sasa? Kabla sijasema inaandaliwaje. Huku hamna. Hapa dhabihu ni nini? Yenye harufu nzuri mbele za nani? Mbele za Bwana. Mama jero inaweza ikawa harufu nzuri yetu. Hebu simama uongee hilo ulilolisema. Simama mama. Inanuka nini? Chenji. Chenji. Inanuka chenji. Kwa hiyo haifai. Haifai. Amesema kweli watu wa katikati? Amesema kweli? Amesema kweli? Hao inaonekana wataendelea kutoa 500. Tuendelee tu. Dhabihu ni nini? Jamani, mmepiga makofi mazito mazuri hivyo. Kumbe nilikuwa napiga kelele tu hamnisikii. Dhabihu ni nini? Huku hamna kabisa, amekosekana. Hapa amepatikana, ila sasa wenzake hawajamuunga mkono. Kule
Dhabihu ni manukato ambayo yanayowakilisha kwenda kwa Mungu.
yanawakilisha kwenda kwa Mungu. Ni manukato. Manukato. Mnamuunga mkono? Wewe ndio yule wa Mono. Sasa ubarikiwe sana. Hayo jamaa anaishi Mono, lakini anajua dhabihu ni manukato. Dada, dhabihu ni nini?
Naam.
Naam. Hata hivyo uliitika hivyo hata wakati ule kwenye mstari. Dhabihu ni nini?
Dhabihu ni sadaka ambayo unaweza ukaitoa ikawa manukato mbele za Mungu.
Ikawa manukato. Unaweza ukaitoa ikawa. Ikawa. Si ndio? Unajua huyu jamaa amezoea tu hizo lugha kawaida kabisa. Yaani mimi hata simshangai Adamu kwa sababu hata siku ile alisema ni huyu. Amen. Si ndio? Kwa hizo lugha yeye amezizoea tu. Unaweza ukaitoa ikawa. Kawaida. Au sio mzee Adamu? Bwana asifiwe. Kule.
Dhabihu ni mafuta mazuri,
Mazuri. Mafuta mazuri
ni manukato
ni manukato mbele za Bwana.
mbele za Bwana inayotolewa kwa Roho.
Soma Walawi mama. Naona hapa tutakesha. Nilikuwa na watu kumbe sikuwa na watu. Naanza moja. Leo tukuinga saa 2 hapa. Ni 3:16 eti? 3:15. Haya. Someni kabisa ili muelewe.
Nitasoma kuanzia ule mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Ndiyo. Na figo zake mbili
Na figo zake mbili
na mafuta yaliyoshikamana
na mafuta yaliyoshikamana nazo
nazo yaliyo karibu na kiuno chake
yaliyo karibu na kiuno chake
na kitambi kilicho katika ini
na kitambi kilicho katika ini
pamoja na hizo figo mbili.
pamoja na hizo figo mbili,
Hayo yote kwa moto
atayateketeza kwa moto juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu. Ni chakula cha dhabihu
Ni chakula cha dhabihu ya kusogezwa kwa njia ya moto,
ya kusogezwa kwa Njia ya moto, iwe harufu ya kupendeza.
iwe harufu ya kupendeza.
Mafuta yote ni ya Bwana.
Mafuta yote ni ya Bwana. Bado kuna mtu ana shida? Tumesema ni mafuta, ni mafuta, alafu ni harufu nzuri ya kupendeza. Sio tu harufu nzuri, harufu nzuri ya kupendeza. Mafuta yote ni ya nani? Kwa nini kuhani anayateketeza madhabahuni? Zamani walikuwa wanafanya hivyo. Leo utasikia mchungaji, baba simama uombee nini? Hapo ndio anachoma. Mnanisikiliza? Leo siku hizi hatuteketezi hapa, anasimama kuhani, simama baba uombee sadaka. Atakaposimama ndipo utasikia anasema wote wenye zaka wafanye nini? Wapite mbele. Bwana asifiwe. Dhabihu imeshafanyaje? Imeshaenda, ni harufu nzuri kwa nani? Sasa Bwana anatarajia kitu fulani cha kimiujiza kitokeze kupitia hayo mafuta na hiyo harufu nzuri anatarajia sasa. Ndipo kuhani anaposimama anapokea zaka, anaomba kwa ajili ya wote waliotoa dhabihu na wote waliotoa nini? Zaka. Maombi yote ya wateule walioomba Bwana anaandika kuyajibu. Hata kama uliomba mwaka jana, Bwana anajibu sasa, kwa sababu amesikia harufu nzuri. Omba sasa maombi yako yale ya kupiga shetani. Piga kupiga shetani. Wewe ukiwa mtoaji uwe na sababu, yaani utakuwa sababu ya shetani hawezi kukuingia hivi, lazima aulize kwa Mungu kama alivyokuwa anaulizwa Ayubu. Amen. Hey, shetani anaulizwa na Mungu, umemwona? Umemwona? Yaani Mungu mpaka anasikia kitamu, anafurahi anapokutazama, mwaminifu, mnyenyekevu, mtoaji mzuri. Yaani mbingu zinakubali zote, jina lako limetanda mbinguni, kila mahali jina lako lipo. Yaani Mungu anafurahi, anasema ajamani, sijampata mtoto mzuri kama Esther, ananitumikia vizuri, ni mwanangu mpendwa ninayempenda, naye ninapendezwa kabisa na yeye. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pepo hawezi kuja kwako. Yaani labda shetani au amejipitisha. Alafu aulize, umemwona Esther mwanangu? Yuko Kishima. Umemwona? Bana sasa hivi hakuna mwaminifu kama huyo. Ni kwa sababu tu umempa afya na mashamba yake yamestawi, ndio maana anakuabudu sana. Ndipo unashangaa sasa, ghafla mpunga unagoma, ghafla afya yako inasinyaa, kumbe limeruhusiwa lifanyeje? Lakini pamoja na haya unagaagaa madhabahuni, unamwambia Bwana, nikumbuke hata katika teso hili, najua wewe ndio umeliruhusu Mwokozi. Halijaruhusiwa na pepo yeyote, halijaruhusiwa na mashetani yeyote. Mungu ni wewe umeliruhusu Bwana, na kwa sababu umeliruhusu, ninaamini nitavuka Mwokozi. Sikia maombi ya mteule ambaye anajua maana ya Mungu, anaomba kwa maombi ya shukurani siku zote. Maombi yake sio ya kupiga mapepo, maombi yake ni ya kumshukuru Bwana na kukaribisha uwepo wa Bwana uendelee kuwa pamoja na yeye. Sikia haya maombi ya Hana, anasema Bwana, utakaponipa mtoto nitamtoa ili awe mtumishi wako kwenye madhabahu yako. Hakuwahi piga pepo la utasa. Hana aliamini ni jaribu kama majaribu, aliamini hili ni jaribu, ila nataka tu niombe Mungu, Bwana akafanye juu ya maisha yangu, watu Wanaotoa dhabihu iliyo harufu nzuri mbele za Bwana, watu hao Mungu huwa anawashikilia hata kama wana mateso yalikuwepo, Bwana huwa anavuta, anaondoa, anawajenga kwa uimara, tena wanaimarika mno kwa sababu wamempa Bwana dhabihu iliyo bora. Haleluya, haleluya.
Kumechangamka, kumechangamka, kumechangamka. Hata maombi yako ukiyasikia wewe mwenyewe unataka kulia. Wewe uko pale anaomba hapo, unataka kutoa machozi wewe ambaye huombi, yeye anaomba. Lakini yale maombi ya kupiga shetani, wewe piga tu. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini shetani haniwezi. Labda tunatofautiana imani. Eti mimi nisipeleke hoja mbele za Bwana nikalie kupiga shetani? Alishapigwa. Kwani shetani yuko kwangu? Yaani kwanza huwa nikiamka asubuhi nasema, Mwokozi, wewe ni shujaa. Najua walijaribu kutembelea hii nyumba, lakini kwa sababu upo hawakuniweza. Nashukuru sana, toka Bwana, nenda na mimi, tembea na mimi, kila mahali nakoingia niingie na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani wewe kila ukianza maombi dakika mbili, piga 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 piga.
Wewe punguza kupiga, peleka hoja. Amen. Punguza kupiga, peleka hoja. Halo. Halo. Biblia inasema pigeni mapepo. Inasema hivi. Fanya nini? Leteni hoja zenu zenye mpate kupewa haki.
Haijasema tupige mapepo.
Labda mimi Biblia yangu eti. Eleza mambo. Sasa haya mambo ya kupiga shetani ndio mambo yako. Kuna maombi, toba. Si ndio? Alafu inayofuata hoja. Inayofuata kwanza, usianze na maombi ya, anza na toba, njoo sifa. Bwana sifiwe. Anza nini? Toba. Alafu njoo nini? Sifa. Maana yake nini? Unamsogeza ili utakapoanza kutoa hoja asiwe mbali, akusikie unavyosema. Amen. Kulia sana si kupokea majibu. Unanisikiza? Unaweza ukaanza kuomba, Bwana nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu kwangu Yesu. Bwana naamini ya kwamba wewe uliziumba mbingu na nchi. Tayari anaanza kufanyaje? Kusogea. Kuna kaharufu fulani hapa nakasikia. Anasogea. Sasa anapofika sasa ndio anajiandaa sasa akusikilize mwanae mpendwa. Mama unaanza Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Pote umefaulu.
Sasa hapa machozi debe makamasi. Anaitwa malaika, msikilize, uniletee hoja zako. Mwisho saa 8 inafika, anakuja malaika anasema, kwa kweli toka ulituacha ni kilio tu mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, kuna majibu yanaomba. Huwezi kusikia hata kwa jina la Yesu pepo na kuamuru. Yaani likianza saa 4 ni saa 5, saa 6 linapeleka hoja. Yaani
Linaombea watoto, linatoka kwa watoto, linahama, linakuja kwa mke wake, linatoka kwa mke wake, linakuja kwa mama mzazi, linatoka kwa mama mzazi, linakuja kwa baba, linakuja kwa ndugu zake. Sasa linajileta, linapeleka watumishi wa Bwana. Mungu kawalinde watumishi wa Bwana, wapiganie wapakwa mafuta wako, wanaosimama kwenye mimbari yako, wakumbuke Bwana, wape neno la maana ili watufundishe, watujenge, watuimarishe. Angalia madhabahu zote za kiroho Mungu, zikutanishe na mioyo yetu, tuunganishe kwenye hizo madhabahu. Bwana sema pamoja na watumishi wako mahali popote walipo, waondolee maradhi ya shetani, maradhi yasiyoeleweka. Mungu waponye, waondoe kwenye kansa, waondoe kwenye kisukari. Linaomba, linaombea watu, halafu linapokwenda kupeleka hoja zake, wewe sasa wewe una mangapi? Kwenye zaka mwizi, dhabihu mwizi, kwenye kuomba ni kupiga shetani. Utamalizia wapi? Amen. Amen.
Waliokasirika wote, piga makofi
Kwa Yesu waliokasirika wote. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sitini kwenye mambo ya Mungu, kaa kwa kunyooka. Kwanza kuwa na imani kwamba mimi shetani haiwezi. Haleluya. Leo niishie hapo. Alafu tuulize maswali. Si ndio?
Amen.
Au tuachane na maswali yetu? Eh? Tuyaache leo. Tuulize. Bwana asifiwe. Tuulize tuache. Hamueleweki sasa. Wangapi wamebarikiwa? Bwana asifiwe sana. Anayebariki huwa anabariki. Anayebarikiwa huwa. Tuulize maswali au tusiulize? Tuulize. Sasa tumekubaliana wote. Wangapi wanasema tuendelee tu mchungaji, maswali achana nayo. Huyu hapa mmoja, watatu, watano. Wote ni watoto wenyewe hawana shida. Kasema Bwana asifiwe. Wengine wanasema tuulize. Sasa maajabu ni kwamba hawatauliza. Bwana asifiwe. Adamu tuanze. Wewe ulisema tuulize.
Nimesema.
Sasa twende. Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Swali langu lipo kwenye kitabu hiki cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Ndio. Itoeni miili yenu.
Amen. Maandiko matakatifu yanasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana.
Swali langu liko hapa kwamba je, hii dhabihu ya mwili inastahili kutolewa wapi?
Hapa hapa tu. Hapa hapa tu Kishima hapa hapa.
Madhabahuni au sehemu gani?
Kwani wewe uko wapi sasa hivi? Uko wapi hapa? Nikuulize kama Mungu alivyokuuliza. Uko wapi baba?
Hapa nilipo nipo hekaluni.
Umeacha kazi ngapi kule?
Nyingi.
Kwa nini ukuendelea kuzifanya tu? Umeutoa mwili wako uwe dhabihu takatifu. Ndio maana umekuja nyumbani mwa Bwana.
Bwana. Amen.
Lakini ili mwili wako uwe dhabihu,
Ndio.
fanya hayo niliyoyafundisha.
Amen.
Sawa eh?
Na uhakikishe dhambi kwako haitajwi.
Amen. Amen.
Sawa? Kwa maana nyingine uwe mnyenyekevu. Kwa maana nyingine uwe mnyenyekevu. Ndio maana itoeni miili yenu. Uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Uko tayari au hauko tayari? Hapa wewe wakiingia kabisa hapa mlango huu na mlango ule, wanaompenda Yesu mikono juu.
Niko tayari.
Sio mimi nimeuliza. Majamaa yameingia pale, yamejishika ziko mengine yako hapa. Mchungaji simama, nasimama hapa. Haya, wanaompenda Yesu waje nyuma ya mchungaji, ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo waje. Anaanza kupiga hesabu sasa, mijaruba yangu sasa, mahindi yangu, jamani, mke wangu ndio nimemuoa juzi tu. Kama ndivyo mtatubu bwana. Mtafanyaje? Mtatubu. Ndio maana Adamu tulipomuuliza kwanza alifanya kama ana sita vile, akafanya amen ya mbaya. Si ni kweli Adamu? Mke wako na miaka mingapi na yeye? Au hujaoa? Ukamfukuza? Alikufa? Alitoroka? Sisi tukuombee upate mwingine. Pigieni Adamu makofi jamani. Bwana asifiwe sana. Anasema alikuwa naye. Ametoroka? Hamna. Amekufa? Hamna. Iko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Adamu haeleweki sasa. Eti au ni story ndefu? Maana hiyo nayo ni jibu. Ni story ndefu. Ila kwenye kutoroka hamna. Kwenye kufa hamna. Bwana asifiwe sana. Swali jingine jamani. Ehe mama. Ngoja tumemruhusu yule mama. Alafu amalize ndio uje mama yangu mara. Fanya hiyo huduma Adamu, nitakupeleka mama.
Amen.
Fundi mitambo bana anatubania sana.
Bwana asifiwe.
Unaelewa? Amen.
Mimi nina swali moja tu nauliza kwa mchungaji. Kwa mfano, hela yangu ile ya kuleta sadaka hapa haikizi, nina 500 kabisa, yaani hata ndani sina chochote tena zaidi ya 500.
Ndiyo.
Kwa hiyo mchungaji, nilete au niache?
Leta.
Sawa.
Leta kabisa kwa moyo mweupe. Na itapokelewa. Ni harufu hiyo nzuri. Leta huko.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina swali, naomba nikuulize mchungaji.
Ndio. Yaani toka tumeanza wewe hujawahi uliza swali. Ndio maana leo nimekukubalia kabisa kwa roho nyeupe.
Amina. Swali langu linasema hivi, hapa tumejifunza tu kuhusu sadaka ya fedha. Vipi nikawa na mali nyingine tofauti na fedha, naruhusiwa kuitoa kama dhabihu?
Kumbukumbu la Torati 12. Tulisoma Tumesoma 26 kuhusu na vitu vitakatifu. Pelekeni huko. Si kuna sadaka, kuna Kumbukumbu la Torati 12:6.
Pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
za kuteketezwa na dhabihu zenu. Tarudia.
Wameshakubania, wewe endelea kusoma. Yaani fundi mitambo bana.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu na ya kondoo. Basi ukiwa na ng'ombe leta, ukiona hiyo ni dhabihu we toa. Sawa eh? Wakati wa kutoa sadaka ilete hapa, au ifunge pale nje, waambie wazee wa kanisa, nina sadaka ya dhabihu iko wapi? Iko pale nje. Nina mahindi nimetoa dhabihu, leta. Bwana asifiwe. Sio fedha tu. Mleni iko bonelelo wena buhonga naga sawa sawa. Tunaweza tukawafunga watu, ila ukiona ni mzigo uza, badilisha, leta fedha, bado ni dhabihu. Amen. Lakini hakikisha haujaiba. Hakikisha hujafanyaje? Haujaiba. Sijafundisha inatolewaje, inaandaliwaje, si ndio? Tuna siku ngapi zilizosalia? Siku mbili za moto, si mbili tu. Mlifikiri siku saba ni nyingi? Bwana asifiwe sana. Zitaisha na bado utasema, ah, jamani, bado sijaelewa kabisa. Kaa kwa makini kwenye hizo siku saba. Mwingine? Ah, umeelewa mama? Mwingine? Kwenye dhabihu unaona maswali hayapo sana. Utafikiri mpaka na watafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mmeelewa hapo eti? Hakuna mwenye swali. Au ndio sasa inaanza sasa huko usiku sasa. Kaa anatafuna usiku wote. Au ndio hivyo eti? Kwa maswali nitakutana nayo kesho. Sawa eh? Sawa, wazee wa kanisa hamna swali. Mko sawa? Mzee wa kanisa uko sawa? Yaani unaona kabisa mimi hata kama nikiuliza ni kama najichanganya tu. Bwana asifiwe sana. Hata kama nikiuliza sinajichanganya tu. Maana sijatoa. Yaani mpaka sasa hivi unaona kabisa hujatoa. Na wahakikishie tukiwa waaminifu kwenye kutoa hivyo tunavyofundishana. Na wapa miaka hii. Ogwande mushibona twenturume shayo turwa. Mchungaji tujenge pale ka parking. Maono yanaanza. Maana 2 milioni tunapumua. Uf. Mungu ameleta. Bwana asifiwe sana. Si ndio mzee wa kanisa? Leo utashangaa tumwambia mama ingieni kwenye gari tuwahi. Si ndio? Wanaingia mule ndani bana, umeweka na manukato, perfume, harufu nzuri mpaka watoto wananenepa hata kama hawajala. Yaani maisha yanaendaga hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, dhabihu ni nini?
Ni mafuta na harufu nzuri inayopendeza mbele. Amen. Mafuta yote ni ya nani? Sasa kuna watu wanasema siku hizi ukila mafuta utakufa mapema. Jamani. Haya mafuta nayo yanapewa adhabu kubwa mno. Kwamba sili vitumbua, maana wanaweka mafuta mengi. Ni ngoja tu nile viazi, tuacheni kujitesa basi. Amen. Tuko pamoja? Ehe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yaani mimi hata asemeje siwezi kusema mengi. Mungu awabariki sana. Unajua kuna wamama wengine, ndio maana muna shida hizo mlizonazo. Huna uchangamfu, yaani wewe ni kama gaidi. Wewe ni wa nani? Ulizaliwa wapi? Hamna. Mmehama. Mmerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tunajifunza tu kwa ufupi, alafu tuombeane. Soma sadaka ya dhambi. Nilikuwa nimeisahau. Iko ni ya Walawi kweli? Sadaka ya dhambi. Wasije wakasema Walawi. Walawi 4:29. Someni.
Nasoma kwa jina la Yesu. Inasema, naye ataweka mkono wake kichwani.
Naye ataweka mkono wake kichwani.
Nitarudia, naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa. Kisha kuhani atatwaa katika hiyo damu yake kwa kidole chake na kuitia sadaka na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza, na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu. Kisha atayaondoa mafuta yake yote kama vile mafuta yanavyoondolewa katika hizo sadaka za amani. Kisha kuhani atayateketeza juu ya madhabahu iwe harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na kuhani atafanya upatanisho
Atafanya upatanisho kwa ajili yake,
kwa ajili yake, naye atasamehewa.
nao watasamehewa. Bwana asifiwe. Tumeiona ni sadaka, si ndio? Sadaka ya nini? Tulisema lini kweli? Ambayo ni lini? Kesho. Lakini tutaendelea na somo letu la dhabihu kwanza tumalizie, alafu ndio tumalizane na hayo mengine, tuwe huru. Waambieni na wengine waje ili waje.